Omosh Jakababa 1 hour, mambo ni mingi na masaa ndio wachache, lakini I think hapa Kenya inafaa sisi kama youth to learn vitu mingi na tusikubali kutumika na watu.
Abedi bana usadonjo live.
Wewe mwenye ako chini na kuomba kwa unyenyekevu, wache kukua ngazi ya mtu ya kupitia. Tafadhali, tafadhali, wache kukua ngazi ya mtu ya kufanya nini? Ya kupitia. Wache kuangalia mtu maisha na wewe ujiangalie maisha yako. Unatumika upiganie mtu angalie maisha yake na wewe hujapigania maisha yako. Wewe umewekwa unatumia 200 kuja, unaenda kupigania mtu na wewe upiganie yako. Jiulize ndio kabla utoke. Umeniita ndio. O, yangu iko wapi? Imefika wakati kuna ujinga inataka tutoke. Na sana sana my youth. My youth mwenzangu. I think mimi moja kama wana wa kila mtu ananijua. Na mimi kuna venye pia nilianza kuongea mdogo mdogo hadi nimefika mahali nimefika. Lakini mimi najua, tafadhali kwa wenye wanataka wajulikane kama Omosh, wanataka mimi nijulikane kama Omosh, tafadhali omba hiyo roho itoke kwako. Useleb, useleb, useleb. Useleb ni ugharama. Useleb ni ugharama. Anataka kujulikana, utajificha. Na kuna saa zingine pia unakuwa naibu, hata watu wanapewa 200 200. Huwezi enda. Wewe ni celeb, unajua uko nayo. Youth, my youth wenzangu, tusikubali kutumika. Kampeni itaanza hapa mbele. Vijana wenzangu, mimi kama Omosh, mimi ni mwanapati ya ODM. Hiyo ni party yangu yenye nimempigia kura. Mimi nimevote mara mbili. Nimepiga kura 2017 na nimepiga kura 20, nimepiga kura 2013, nimepiga kura 2017 na nimepiga kura 2022. Nimepiga kura mara ngapi? Mara tatu. ODM. Lakini nimepiga kura mara mbili kama sijulikani. Nikapiga mara tatu kama sijulikani. But after hapo nikaanza kuongea. Na tumetetea hii party yetu ya ODM. Tumekufa nayo. Tumeipea nguvu. Lakini hawatukumbuki. Hawatukumbuki kabisa. Tunapigania party. Lakini kuna watu wawili, watatu wenye wanafaidika. Wewe mwenye unaongea kila siku huwezi faidika. Tunatumika. Unakuja unaongea, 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 unaongea. Unafikiria unasikia vizuri, hakuna. Ungeweza tu na sisi. Sisi tumeomba kila mara tumeomba kazi, tumeomba kazi. Hakuna kazi. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Kazi tu ni sisi tu tuombe. Kila mara nitumie dao. Tuandikieni kazi bwana. Hatuna kazi. Tumeomba kazi, tumeomba. Tumeomba. Tupe, kama unatupenda hiyo kweli, tupeni kazi. Tupeni kazi. Hatuna kazi. Kazi ya kutafuta, mnajulikana na mnajuana. Nasema tu nichukua kama watu watatu pale Jacaranda. Uandike kazi. Watoke pale kwa mawe penye wanakaa. Hakuna mwenye anafanya kitu kama hiyo. Na ukiongea ambayo unapigiwa simu. Imefika wakati. Imefika wakati.
Oh, mimi kama Omosh, hii ni maoni yangu juu. Kama ni jina ya watu mwanasiasa nimeita. Na wanasiasa wazuri ni wachache, lakini wengi ni wabaya. Wengi ni wabaya. Ya mwisho nikimalizia, mimi kama Omosh Jakababa, 1 hour, kuna venye niliongea. Nikaambia, oh, mimi niko na shida. Nikapeana namba yangu. Kwa wenye nilikuwa na simu yao kwa wanasiasa wote. Nikatumia message. Nikapiga, nimetuma message, nikafuata, nikapiga tena. Hakuna usaidizi yote bado nimepata. Hakuna usaidizi yoyote bado nimepata. Na nikakaa chini nikafikiria,
Picha owuok e shot.
kama saa hii tu mtoto yangu ni mgonjwa na hakuna mwenye kuna haja na mimi, hakuna mwenye anajibu. Huyo ni mtoto wangu, damu yangu, ndio napiga, natuma message, hakuna mwenye anisaidia. Lakini nikiongea mbaya anapigiwa simu, Omosh, punguza mdomo. Maybe saa zingine mnatudharau hatujasoma, lakini pia sisi kusema tu kweli, kuna mahali tumefanya nini, tumeshika. Kuna tu hata mimi Omosh wala niko tu na fans, na fans wangu wenye wananisikia. Baadaye baba angekuwa baba yetu Raila Amolo Odinga, baba tafadhali, kama baba Raila Amolo Odinga, kama unajua Jacaranda vizuri, unajua role yenye tunafanya nini, yenye tunashika, tafadhali baba, piga hata governor yoyote ama MP, Omosh apewe kazi. Hata mimi nikae maisha mzuri, hata mimi nikae maisha mazuri. Sio kila mara tunakufa na tunalala njaa inatuua. Tunaongea aje mimi atusaidii. Hakuna mtu ODM anatusaidia. Mmoja wachache ndio wazuri. Wengine wamechukua hii party, yani hiyo ndio kila kitu yao. Nikasema mtoto wangu inafaa afanyie operation. Nimetuma message ya kuna kitu mwenye anasaidia. Kwa wanasiasa. Kama ni hivyo ni sawa. Nimelearn kitu na nimejua kusifu mtu ni nini. Kwa wale wote wenye alinipigia simu wakaniambia Omosh pole, asanteni sana, na Mungu afanye nini, awabariki. Kwa wenye nilifanya ni walinipigia simu, lakini sitaki niongee mingi. Lakini mimi kwa Omosh nikichange siasa yangu, pap, najua kitu yenye nitafanya. Siasa ni nini? Tusipige siasa. Haya, sisi tunapiga siasa, mwingine mtu mmoja ninafaidika, watu milioni kadhaa wafaidiki. Mbona mkizaa pata mkumbuke hawa wenye wako chini? Sisi ndio tunaenda maandamano, sisi ndio tunajua shida ni nini, sisi ndio tunajua kulala njaa ni nini, sisi ndio tunajua kuteseka ni nini, na sisi ndio tunaumia. Hawa ndio hakuna mwenye anaumia. Hata kuuliza watu wengine ati bei ya unga ni pesa ngapi wajui. Ni sisi tunajua, na sisi ndio tunaumia. So na sisi ndio tunatumika. Youth, mavijana, ukabila tuachane nayo. Mambo ya ukabila tuachane nayo. Tuko wengi na sisi ndio tunatumika kama ngazi. Hata mtu anajua nikitaka Omosh Oh, nitachukua nani, nichukue nani, hiyo ni mapato mosi. No. Tumechanuka. Na tumeona mbele. Na kama wewe bado umekubali kutumika na mwanasiasa, ati wewe chukua panga, ngoja Omosh, mukatekate. Nani, kabla ukate mtu, angalia kwa kina mwenye unataka kukata na panga. Na uangalie kwenyu. Na uangalie kwenye mwenye amekutuma. Uende ukate mtu na panga. Angalia kama vitu tatu. Angalia kwa kina mwenye umeambiwa uende ukate na panga. Na tena uangalia kwenyu penye umezaliwa. Na tena uangalie mwenye amekutuma, ende ukate mtu na panga. Utapata huyu mwenye ako na pesa hataki nyinyi wenye wako chini mfanye nini? Muelewane. Hataki. Hiyo ndio vita yenye iko, hiyo ndio vita yenye iko kati ya Wajaluo na Wakikuyu. Tumewekewa, yani ni kama saitani imewekwa katikati yetu. Lakini kuna siku moja, one day one time, Wakenya wataungana. Na mimi kitu naomba tu, usipige mtu, usitume uende uwe mtu, usipige mtu je mwanasiasa, usipige mtu juu umetumwa, usiue mtu juu umetumwa, usikubali kutumika. Angalia maisha ya mama yako, bibi yako na watoto wako. Angalia nyumba yako. Wacha kupigania mtu. Wewe mwenyewe jipiganie yako. Wewe jipiganie, wewe jipiganie yako. Sio piganie mtu. Mtu anakutoa atienda maandamano, unamwendea. Hakuna kitu hiyo kitu itakusaidia nayo. Ukienda maandamano ni watu wawili watatu watafaidika, wewe hutafaidika. Wewe ni kazi yako ni kutupa kazi yako ni kuchukua mawe kwenda kwa barabara kutupa. Na mimi raundi nikisikia mtu amesema tuende watu waenda maandamano, na wewe pia umetoka unaenda maandamano, unatuambia ni kwa nini unaenda maandamano? Uje kama hizo hatutaki kusikia. Wewe mwanaume, wewe msichana, wewe msichana, wewe msichana, wewe mama, na wewe ni mzee, na wewe kijana, jiike wewe mwenyewe jiite mkutano yako. Jiite mkutano wewe kiwewe kwanza. Ndio muda kutumie. Jiite mkutano. Kaa chini. Wewe tu masaa ya vita ndio unapigiwa simu. Masaa ya vita ndio unapigiwa simu na mwanasiasa. Mosi uko wapi? Niko kwa nyumba. Chukua pikipiki kuja mahali niko. Hiyo ni masaa ya vita. Na wewe unajua baadhi huyu mheshimiwa akiniita nibebe kitu juu obvious, kila mara akinipigia kitu yenye najua naendanga ni vita, nitoke kama nimejipanga. Mtoto wake huwezi ona, relative wake huwezi ona, wewe ndio unatumika, wewe mwenye uko chini. Wakenya tutatumika mpaka lini? Wewe ni Mjaluo, wewe ni Mkikuyu, unaambia tu wewe ni Mjaluo, wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mkisii, wewe ni Mkale. Hakuna kitu kama hiyo. Sisi wote ni Wakenya. Na ukiambia ufanye kitu usifanye, Endeni maandamano, hatuendi. Kesho tukutane Jacaranda Grounds, hatukuji. Ambieni hata sisi tunataka raundi mkutano ikwe Kileleshwa. Hata sisi tuende Kileleshwa. Mkutano iko Karen. Sisi tuende Karen penye nasimama huko. Sipata Mathare, Kibera, Huruma, mbona venye mnaniangalia? Kawangware, nyinyi. Kayole, nyinyi. Kibera, ni nyinyi mnakujua. Rally iko wapi? Kayole, wapi? Jacaranda Grounds. Rally iko wapi? Kamkunji. Vitu si change. Rally iko wapi? Karen. Rally iko wapi? Wele inaenda wapi? Nini? Tusikubali kutumika kama mayouth. Na mimi nitatembea, naona nitatembea. Nasimama kama mimi. Ukipenda, ukiona kitu nafanya inakufurahisha. Kama mtoto wangu alikuwa mgonjwa akataka kumsaidia. Na hiyo ndamu yangu. Na bado anakuja kuniambia nisifu mtu. Huyo ndio damu yangu na ilikataa. Mtu anakuja unaniambia nini? Nini wewe hujaona? Yenye mimi sijaona ODM. Nimepigwa nikashikwa. Nikapigwa kama burukenge. Hadi nikajifanya nimekufa. Mama wangu ananiambia, Omosh, utauliwa. Sisikii. Support Raila Amolo Odinga. Mtoto yangu utakufa. Mama napenda Raila. Omosh utakufa. Sisikii. Nafuata. Nani anijui Kenya hii? Na nisaidia na nini? Nothing. Inisaidii? Inisaidii. Niliambiwa sikusikia. Niliambiwa na sikusikia. Sasa inanilamba. Sina kazi. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Ndugu yangu amekaa kwa mlango, aendi shuleni. Nimeomba basari, napelekwa hivi hivi. Na kama ushanipea basari, sema hapo ushanipea basari. Kama usaniita wewe ni mbunge lo, kuja chukua basari yako. Niambie, nikujie. Niona nyumba yangu yenye iko nyumbani. Mimi sijua mimi ni Omosh mwenye anaongea kila siku. Na nasema ukweli. Hata kama nasema uongo 90, lakini 10 basi nasema ukweli. Na mimi najua nasema ukweli 100 plus 1, ukweli zote. Wakenya wameona mbele. Na kama ni mbaya ni mbaya. Wajinga wameisha Kenya. Na kama unajua wewe ni mjinga, tafadhali hapa tu Kenya. Hakuna wajinga Kenya. Pigia nani unapigia? No. Ilipitwa. Hiyo nani ilipitwa na wakati. Pigia nani? Ilipitwa na wakati. Sipingi mtu yoyote, si support mtu yoyote. Sijui mwenye atanisaidia kesho. But siasa. Siasa ni nini? Siasa ni nini? Jiulize, siasa ni nini? Mbona huwa Raila Amolo Odinga kila mara akisema anaungana wenye kwa serikali? Kwa nini?
Huwezi kaa kwa kitu yenye kusaidii. Na hii nasema tu hadharani. Siwezi kaa kwa kitu yenye nisaidii. Mama yangu alizaa siku moja, nitakufa siku moja. Nisikuje nikudanganye ati mimi nikuje ati sasa ni support nilie nikuje niseme ati nani nani nani. Wakenya tumeona mbele. Mara ya mwisho nikimalizia, bado mtoto wangu ni mgonjwa na sijamake bado, sijafaulu bado. Na kwa wenye mwenye ananisaidia mtoto wangu apone, hata kama unipei pesa, si lazima unipe do, niambie tu Omosh, leta mtoto wako nitatibu. Nimeogopa kumpeleka hospitali kama hii kidogo tu ya juzi, hata saa yako asubuhi amekuwa hospitali. Naangalia tu kitu yangu imeita jina yangu. Tena nikwambie kwa nini venye mtoto wangu alitoka hosi, hata nikisema watu huwezi amini. Na mimi ndio nakuja hapa kila mara, Omosh ongea ongea. Tumetoka hapa tumeenda Busia. Na hii kitu baba, mimi Raila Amolo Odinga, hii kitu iliniuma. Mimi Omosh, hiyo ni kitu ya ODM. Mimi ni mwana ODM. Kasmina anajua nini ODM? Anajua nini? Anajua nini ODM? Niliona mimi ni mtu nobody. Mimi ni ule mtu aenda tu Jacaranda uongee. Lakini mimi sisi kuna watu tutaita. It's okay. Ni sawa. Mmekataa kutusaidia. Ni sawa. Wacha hata sisi sasa tuanze siasa yetu. Jacaranda tuko na kila kitu. Kila kitu. Maengineer, kila kitu tuko nayo Jacaranda. Hatupewi kazi. Why? Mimi ni fundi wa tiles. Kitambo ni Babu Owino alinipea kazi siku moja Donholm Primary peke yake. Na mnakuja hapo mkuja watu wa wasifu. Watoto wetu wapewe kazi. Hiyo tu. Watoto wetu wapewe kazi. Tuko kwa serikali, hatuyuko kwa serikali, hatutaki kujua. Bora tu watu wetu wapewe kazi. Tunaomba tu kwa unyenyekevu. Tunaomba tu kwa unyenyekevu. Maisha iko juu. School fees imepanda. Kila kitu imepandia kila mtu. Guys, mtoto yangu bado ni mgonjwa. Na kutaka kunisupport, namba yangu ni 0707 02 08 18. 0707 02 08 18. Yenye tu uko nayo kidogo itanisaidia, lakini hata mimi najua one day one time sitaomba na siombi juu ya kupenda kwangu. Mtu support majamaa. Mimi kazi yoyote naweza fanya, kazi yoyote naweza fanya. Kama unataka kunisupport kwa mtoto ndugu yangu, Mwenye aendi shuleni ama mtoto yangu mwenye akufanya nini ni mgonjwa. Namba yangu ni 07 07 02 08 18. Mnisaidie, msimame na mimi, mafans wangu, simameni na mimi, msimame na mimi. Najua venye mimi hii nimelearn vitu more, nimelearn vitu. Sitakubali kutumika tena, na wewe pia usikubali kutumika. Raundi ni wajinga versus werevu, na wajinga ni wengi. Hatutapimwa akili kila mara. Wewe huko tu nyota yako mtu ako nayo? Hapana bwana, kila mtu anunisiwe nyota yake bwana. Huwezi kaa na nyota ya watu. Asanteni sana. Sikai.